Unajua katika maisha ya kila siku mke wangu mimi najaribu kukuweka sawa. Unajua sefunzwa na mama yao funzwa na ulimwengu. Na ndio maana kila siku mke wangu najitahidi sana kukuweka sawa. Mtoto mlee vizuri, mtoto mweke sawa kwa kanuni za kwetu Morogoro. Mbona mimi katika muda ambao unazungumza mimi sasa hivi nitakuwa nitoke nikatafuta riziki. Hao watu mpaka sasa hivi mbona wanachelewa, mbona hawezi kufika?
Bwana sasa ukiongeza ndo wanafika.
Mimi mwenzako nakasirika vizuri, mimi nakasirika.
We na baba yako unamjua.
Nakuja.
Akishasikia tu mambo anajua kuna hela. Sasa ujibu haya maswali ya baba yako.
Wewe mtu kila siku unazungumza swala moja. Unazungumza kila siku. Ah, ndo habari ya wanaume ambao wanavalia suruali chini ya makali.
Wanakuja baba sasa hivi tu.
Wewe toka ulipozungumza toka mdogo.
Funga tomo.
Hao hapo.
Karibuni watu, karibuni.
Sasa
Karibuni sana, karibuni vijana, karibuni.
Karibuni.
asante.
Karibuni kwa
Waleta viti.
bibi, leta viti haraka haraka. Mtoto wangu mbona unachelewa chelewa wewe? Wekea viti wenzako watu watulie. Wekea viti vizuri.
Sogeza hapa karibu na baba yako.
Sogeza vizuri hapa. Pate kutulia vizuri.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante. Za hapa lakini.
Sisi tupo salama tu, sijui nyinyi huko.
Nzuri.
Si tulikotoka yani jua linapiga hadi kwenye utosi yani.
Binti yangu, mimi nataka kujua vizuri kabla sijaanza hukumu yangu. Wewe si unajua kwa kanuni za kwetu Morogoro, mtu akichelewa katika kikao anafanywa nini? Sasa mmoja nani katika
Mimi ndo nshenga. Ujue yani kwenye mamlaka inakuwa sio vizuri yani wewe moja kwa moja tu huyo akaja from nowhere yani akaanza kuzungumza na wewe inakuwa ni matusi mzee.
nimeshaelewa vizuri kabisa. Sasa kwa utaratibu ambao mnaotaka nyinyi, basi mlete haraka kitu ambacho kilichotakiwa.
Sasa mzee wangu yani ukileta masuala mengine hayo ya kusema kwamba tumechelewa, tambua sisi binadamu. Alafu binadamu sawa, japo hakuna foleni lakini kuna mambo mawili ambayo labda anaweza akatusumbua tu yakatuchelewesha sie kufika. Sasa ukileta mambo mengine
Haya, kabla ya yote hayo unataka kujua. Haya, mmekujaje kujaje sasa? Mimi ndo mama yake na huyu binti.
achuga yani kwamba vitu kila kitu umekamilisha, maana nakufahamu Chuga wewe.
Zima barua tu chali wangu zishaandikwa humo hapo.
Sijaangalia, ngoja. Sema nini kwanza wazee wangu.
Kwanza kabisa kabla hamjaendelea. Huyu si ndio mkwe huyu? Kabla ya yote hayo unataka kujua mkwe wewe unafanya kazi gani? Maana mimi binti yangu nursing kasoma vyuo vyote kamaliza, kapata degree, kapata askofu. Hey. Sawa? Ni msomi unavyomuona hapa, halafu ni mzuri. Anatakiwa kupata mwanaume msomi. Wewe
Sasa mamangu yani kwanza wewe ukianza hapo hapo kwenye uzuri, wewe ukimwangalia unamuonaje kwanza?
Wewe nisikilize.
Yaani huyu karisi sura ya mama yake.
Wewe nisikilize vizuri, nielewe vizuri, maana nimekaa kimya muda mwingi, nimewasikiliza vizuri. Mimi sio ambao mnazungumza zungumza wako wa mjini mjini wa mchongo mchongo mnazungumza hivyo, mmenielewa vizuri. Mke wangu ameuliza swali la msingi katika maisha. Huyu anafanya kazi gani? Tuelewane vizuri. Dunia ujue imeharibika. Kuna wengine majambazi, kuna wengine wanakaba. Sasa binti yetu tumpeleke kwenye matatizo.
Kwa hiyo yani nyinyi mkituangalia hapa mnaona kwamba sura za vibaka au majambazi.
Kwani kwenye sura mtu anajulikana tabia yake na maisha yake ambayo anaishi. Vijana mna mambo mengi.
Kwani nyinyi mmezaliwa wa Ukraine? Yaani mmekuwa korofi korofi kweli.
Mbona dharau ambao unaleta kwenye familia za watu?
Unaona?
Unaleta dharau mke wangu, unaleta dharau.
Yeye ajibu swali anafanya kazi gani?
Basi namruhusu ajibu.
Sasa mimi maza kazi ambayo nafanya napiga zangu mabetting.
Eh? Nini?
Yaani huyu anafanya kazi kubwa yani betting.
Wewe unasema nini hapa kama nimekusikia vibaya unasema vipi?
Napiga mabetting yo.
Anafanya kazi benki. Benki, umeoka benki.
Hivyo ndio maana kila siku nazungumza nini?
Anafanya kazi.
Nilimuuliza vizuri kaka. Mimi hapa napoa hapa, mimi napoa sehemu sahihi. Akaniambia na wewe umesoma vizuri, nimehifadhi moyoni. Wewe mwenzako anakwambia anafanya kazi beti.
Anafanya kazi.
Mbona mimi napata matatizo? Mimi mbona na bahati mbaya? Mimi mbona na bahati mbaya? Mtu anafanya kazi ya beti unasema anafanya kazi benki.
Wewe kidevu chake ni benki.
Wewe ngoja kwanza mama, ngoja kwanza nikwambie kitu mama.
Eti mwanangu anafanya kazi wapi? Benki. Benki, tunasikia.
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Yaani wewe mzee ndo hujaelewa lakini mama ameelewa. Yaani benki. Yaani huyu kataja kifupi tu.
Sasa.
Mtu una beti na maisha ya watu. Bana sikilizeni vizuri. Leteni kitu ambacho kilichowaleta. Mambo mengine yapate utaratibu.
Maana mnataka kunichanganya akili zangu, mnataka kunipanda akili zangu vizuri.
Iko ndo lichokuwa naacha sasa kufika hapo kwenye pointi kuu hapo. Ngojeni kwanza.
Leteni hiyo barua tusome.
Basi mbona kama inakuwa kama vita?
Lete barua, usinifundishe kitu gani cha kufanya katika familia yangu, unanielewa vizuri? Kila familia na mipaka yake. Wewe si ndo mshenga, wewe si ndo kila kitu.
Alafu ongea
Ndio.
Lete mzigo.
taratibu. Mimi ndo wa kuongea sana.
Kwani mzee umezaliwa Ukraine eh?
Mimi ndo nimeenda leba. Unakumbuka huyu umeshanitelekeza miaka 10 nikamlea peke yangu, alafu baadaye ukarudi.
Unaanza kutoa siri sasa hapa. Unaona sasa unaanza kutoa siri hapa.
Subiri.
Unaanza kutoa siri.
Usinitishe. Usinitishe.
Unaona?
Leteni hiyo mahali.
Mnanidhalilisha mbele ya wageni wangu.
Anaongea sana wakati mimi ndo nimehangaika na wewe miaka 10 ndo akarudi tena.
Tulia, tulia vizuri kwanza. Hiyo siri tutazungumza ndani. Kumbe ulikuwa hujanisamehe mwaka jana. Tatizo lako bado unalo. Nishakuhifadhia. Leteni barua. Leteni barua.
Ah, wazee yani kama mmezaliwa Ukraine yani.
Lete barua wewe unazungumza nini mbona kwenye maisha yako kwanza ushakuwa na mtoto?
Ngoja basi kwanza basi mzee wangu, mbona unakuwa kama una busara samani lakini. Wazee wangu samani kwanza tunakuja jamani, samanini kidogo.
Mnaenda wapi tena? Mnaenda wapi?
Chuga nini ndugu yangu, mbona unakuwa unaniangusha?
Sasa nakuangusha nini barua si hii hapo jomba?
Kwani ulichofuata unakijua kweli wewe? Yaani mwanangu unaleta karatasi tu, karatasi tu, mtoto mkali kama ule. Unamchukuaje na karatasi tu?
Sasa karatasi tu kwa nini kuna maandishi humo ndichi? Sasa umekuja kumchukua mama la mama hapa.
Hasa mama la mama unaleta kitu tu ambacho yani kikaratasi tu hata ambacho hakina hata kishika uchumba ndugu yangu.
Sasa kushika uchumba nini? Sasa mama mkono wangu si ipo namshika yule mama, sasa kushika uchumba nini?
Unaona sasa ulivyokuwa mjinga, yani mwepesi yani kurahisisha kishika uchumba sio unavyomaanisha wewe, kwani ule kushika hoja nchi. Yaani ule umeshika sana. Kinachotakiwa humu ndani ya humu kitu hii ya barua hii. Yaani uweke kitu yani kwanza labda hela, yani nikiwa namaanisha yani uweke humu kwanza 50,000 hawa.
Ah. Nini? Elfu hamsini yenyewe tunanunua gari hapo.
Kwani wewe ulikuwa unajua unakuja kufanya nini huko?
Sasa 50,000 tunakuja kununua gari je? Tunakuja kununua gari hapo.
Chuga unanyangusha ndugu yangu na kwa kazi bure tu.
Sasa wewe
Tatizo lako baili wewe ndio ulokuja huo.
no hiyo 10,000 yenyewe ya ngama hii.
Sasa 10,000 ndugu yangu tukiweka unawajua hao walivyo. Watu wenyewe kama wamezaliwa Ukraine.
Sasa ndio hiyo hiyo chali yangu.
Hauna hata nyingine ndugu yangu, hebu angalia angalia bwana.
Mimi sina bana chali wangu sina. Sasa ningekuwa nayo ningeweka hiyo majaksi. Na hiyo hiyo jomba. Alafu sio tunarudije hapo home.
Unasema?
Ehe. Ah, ndio basi unaweza
Tutajua huko huko mbele ya safari, ngoja tuweke.
ndio, tatizo nabonga mingi watatusikia hao. Ni aje tukamaliza tung'oe ile mchumba. Sio unaona ilivyokuwa
Hasa mtoto, yani mtoto anang'aa kweli, alafu mtoto rangi ya Dubai.
kama mtishi chali wangu, yani kama mtishi kwa nikizama wewe nikizama naye hapo mageto.
Sema mwanangu umegaramia mtoto chombo. Hata utanipa nafasi ya chabo kidogo. Kazi nafanya kubwa hiyo.
Charangu takuja nikupe kitu moja ambao utakuwa
Sasa sio utani tu ndugu yangu na wewe bwana. Tatizo hilo Wachaga mna nani bwana?
Twende, takupa kitu inauma mpaka Krismasi.
Ndio wazee wangu, samahani sana kwa kuwachelewesha.
Bila samahani.
Ndio. Kitu tulicholeta sisi hapa, hii barua hii hapa.
Kama wameweka bomu. Kama wameweka bomu. Akili huna.
Wewe usinitukane mbele ya mkwe wangu. Unajua wakwe zangu wamejipanga vizuri. Wewe unaanza kunituka. Unaanza kunituka. Wewe tulia. Wewe barua shika vizuri. Shika vizuri.
Ngoja na mimi niangalie hapa.
Nisikilizeni vizuri. Kitu ambacho nataka niwaelekeze. Umeelewa vizuri? Mimi kipindi na mke wangu. Mimi mbona nimetoa ng'ombe 100 nyinyi mnafanya masiala.
Wango, wango, wango. Ng'ombe mia. Mbona mimi humu sioni hela? Unataka kuniambia hiyo 10,000 umeweka huko ndo wameleta huko?
Mbona kuna kitu kingine ambacho nachokizungumza mke wangu?
Yaani mimi mwanangu alivyo mzuri mrembo hivi ana mwanya, fanya hivi. Ana mwanya huu hapa. Unaleta shilingi 10,000. Hebu leta kwanza.
Hivi mama, yani sisi yani bora tungembeba tu mwanao kama tungebeba beba mzigo.
Naombeni mwana wewe, hii sio korosho. Wewe Makonde, wewe Makonde, hii sio korosho.
Sasa
Nimeenda leba, nimemwaga damu mimi, nimezimia masaa haya matatu. 10,000.
Mimi sijaona hela nyingine, kuna hela hiyo.
Hii ndio posa. Binti yangu alivyo mrembo, msomi, nimeteseka mimi kumsomesha, nimeuza mpaka miguu ya kuku, miguu ya men, miguu ya kuku nimeuza mimi.
Sasa mama, masuala ya uzuri na masuala ya pesa yanatoka na wapi na wapi?
Wewe nawe kaa kimya, wewe ndio unaoa na oa huyu hapa.
Sasa mimi si ndo mchenga mwakilishi.
Ah, ushenga gani? Yaani hii 10,000 hata uwe UTI huyu.
Wewe nao umeridhika tu kwamba hii 10,000 sijui na nini unaweka mfukoni. Unaweza kuweka mfukoni 10,000 wewe?
Wewe unasemaje?
Eh?
Mbona toka mara kwanza nilikuwa nazungumza kwamba mwanaume ambaye ameshataja kazi yake, amezungumza vizuri, anafanya kazi ya kufanya nini? Kubeti. Wewe unazungumzia benki. Mbona anabeti na maisha ya mtoto wetu? Mimi naona tunamsubiri.
Kwani nyinyi mbona mnakuwa korofi kama mmezaliwa Ukraine jamani? Sasa nyinyi mlichokuwa mnataka kwa nini mtoto wenu? Yaani tuje kumchukua tu basi kwa na nani ukiona.
Wewe unavyofikiri hii familia ambayo ya mchezo mchezo. Wewe ukitazama hii nyumba ambayo inafanana na tofali za kuchoma.
Naomba waondoke kwanza.
Unasemaje? Tufanyeje?
Huyu atapata mwanaume mwingine afanye kazi nani kule TRA.
Hata mama
Wewe benki unayofanya kazi, wewe benki unayofanya kazi na mikopo sana.
kwani binti yenu mnatuuzia ama ni aje? Mbona sielewi sasa.
Wewe unaona unasema nini ukitazama rangi yake na rangi yako inafanana?
Angalia hiyo kofia kama uyoga uliokosa wateja. Kwenda piteni, wafukuze bana, wafukuze.
Wewe unaleta dharau kwenye familia.
Sasa kina mama zangu,
Nipe basi hela yangu.
Hela semesha kote mpaka koromeo linaniuma. Mume wangu mpaka koromeo linamuuma. Unataka hii 10,000 turudishe? Turudishe hela. Nendeni, hakuna mwanamke anayeolewa na mtu kama wewe.
Mama sikiliza nikwambie, hiyo hela sio kwamba hapa nimekupa. Huu mtoto wako wenyewe anang'aa hapa, mimi nimeanza karamikia long time ago.
Kumbe wewe unasema nini wewe? Wewe unasema nini wewe? Wewe unamnyosha kidole mke wangu. Wewe unakosea heshima kabisa.
sio kunyosha kidole, nyinyi ndo mnaleta matata kama haya, yanatokea mambo mengi hapa. Nyinyi
Mimi nataka hela yangu.
Wafukuze bana, wafukuze.
mlichotakiwa kama mtaki nani mambo yetu, basi nyinyi tupeni hela hiyo.
Wewe nisikilize vizuri. Kwanza pesa ambayo mnataka nyinyi niwape pesa nyinyi ambao kupata pesa.
Mume wangu wafukuze bana, sitaki kuwaona sura zao mimi.
Mimi ni nani naweza kukata kauli ya mke wangu? Mimi ni nani? Mbona msubiri vizuri? Mbona nyinyi mtapata kunielewa vizuri? Mbona kila kitu mnakijua?
Wewe nini mbona si mama na mama ongea basi na wazazi wako. Nini kitu anafanya hapa?
Bana, we
Mbona kila kitu mnataka kuwazungumzia nyinyi? Nataka kupiga, nataka kunichanganya akili zako.
unafanyaje?
Nataka kunichanganya akili zako.
Ndani.
Nampenda, mimi siwezi.
Unampenda, unapenda mtu hana hela. Ndani. Ndani.
Unataka
Mpenzi wangu mimi nampenda
Ndani.
wewe unajua nitakupiga makofi ukianza.
naenda. Bado nampenda.
Ndani.
Kwanza njoo huku. Njoo kustoni Unataka unaanza kuwa na huruma.
Unampeleka wapi mwanangu jamani?
Mimi naenda kumchola uso wako.
Ah, mwanangu bana, nimeenda leba jamani.
Kaji yangu. Ule dingi sijui katoka na kitu gani mle ndichi.
Yaani kitu alichotoka, yaani kama sio silaha ya mkoloni ile. Yaani
Lakini nini ujue sasa nilitamani nimpiki umuja.
nini?
Piki moja moja kwa
Lakini yule si mkweo yule, yani umpige mmoja na kwaje? Yaani umpige kitu cha mandonga.
hata wewe Mungu wangu mwenyewe leo unaona analeta mapigo zake za kifaa. Yaani nilitamani nimpe ule yule. Ah, sasa sisi nimfuate.
Umfuate nini wewe? Ndugu yangu unamwezi silaha aloshika ile hivi unajua wewe.
Tatizo mimi naniuma ile hela baba. Mimi nishakwambia yani sina kitu aina yoyote hapa tunatembeaje sasa?
Sasa ile hela kama vipi ndugu yangu, sina tafutwa tu, tutatafuta nyingine.
Ah. Alangu hii Sinza, hapo hii Sinza tunaenda Mbagala mzee.
Kwani unamweza? Unamweza? Ah, wewe umwezi ule.
Anamuweza yule mmoja. Namuweza yule.
Huyo